How are you? You are good. Unaniget?
Nakuget.
Unaitwa nani?
Naitwa
Sarah. Okay. Who did this?
nilichorwa na rafiki yangu.
Na rafiki yako.
Eh,
What is this?
Princess Zahra.
Huh?
Princess Zahra.
Princess Zara. And you are called Zara or Sarah?
Oh, Sarah.
Sarah. But you are Princess Zara.
Okay, birth certificate imeandikwa Sarah, but jina yangu ni Zahra.
Do you have another? Okay, jina lako ni Zara.
Eh,
Do you have another tattoo?
Like niko na fake tats peke yake nilikuwa nazichora nikikuwa high.
You have?
Fake tats nilikuwa nachora nikikuwa high school.
Iko wapi?
Niko na hapa kwa mguu, hapa kwa thighs, na ingine niko nayo hapa.
Unajua uzuri wa hizo tattoo na ubaya wao?
Najua za picha, lakini nilisema nilikuwa nataka kuchora ya picha ya rose flower, but nikasema hapana, acha nichore jina yangu though I'm a Muslim na ni haramu.
Ya picha huwa inafanya kazi gani?
Nilikuwa nataka kuchora nikawacha juu nilikatazwa na dad na kila mtu kwa family, tattoo ni haramu usichore, but nilikuwa nayo desire sana ya tattoo since nikuwe primary in standard 7.
Since standard 7.
So niko na friend yangu alikuwa anachora tats, nikamwambia sababu kila mtu anakataa usichore tats na ni haramu, nichore tu jina yangu.
Lakini na kushow hivi, nyinyi huwa mnabonganga lugha gani? Tats, kuchora tats. Hakuna kitu kinakamilika. No problem, I thought. How old are you?
Au niko 20.
20. Do you know the meaning of tattoo ambayo imechorwa hapa kwa kitovu, chorwa hapa kwa paja, chorwa hapa kwa miguu na kwa mkono? Zinafanya kazi gani?
Hapana, sijui.
You don't know. Do you normally follow teachings?
Eh, sana.
Nilifundisha nikasema hii ya hapa ni ya nini?
Yeah, hizi stars hapa zinakuaga za kuchukulia watu bwana na
Kusumbuana.
wezi kana bwana.
Ya?
Wezi kana bwana na ni ya kuchukulia watu bwana zao.
Na hii ya hapa.
Pia hii ya hapa hivi, mwanamke akikwambia achana na mume wako na achana na yeye tu roho safi, juu hadi ukikataa atakufuata tu.
Ah, kumbe wao unaniget. Alafu hii na hii